Do you think you can handle it?
2013.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening and welcome to tonight's festivities.
Voilà Maman Addy Mpiana avec l'artiste, la star de la province. Donc comprenez bien que no tuko na matalent Bukavu na inabidi tukue na jiweka pasi moja tuangalie vitu vitenda namna gani. Mama Addy Mpiana, déjà tunaenda mu mois de la femme. Sijue nini unaweza kuambia bale
Banasema nani kama mama? Nani kama mama? Mama ni mtu wa samani sana, mama ni wa kuheshimia, mama ni wa kuheshimika tena sana. Mama nazala Yesu, mama nazala president, mama nazala pasteur, mama nazala ministre, mama na eduke. Yani heshimu tena sana mama, tena sana, tena sana. Tena na ujumbe ingine kwa wakina mama, mama usijizarau. Hiyo ilikuwa kwa watoto, alafu kwa wakina mama, mama usijizarau, sababu ndani yako wewe mama muna hazina, inatosha ujitambue tu, sababu mama moja aliyejaliwa neema anaweza iokoa jamii, anaweza iokoa dunia nzima. Mama uko na mapotentialite za mingi. Joyeuse fête de la femme, mais iwe mama ambaye kila mama atajiingia amo. Mimi kama mama unajievalue, nimeshafanya nini juu ya interet ya Mungu, juu ya interet ya jamaa yangu, juu ya interet ya nchi yangu. Isiwe mama ambaye mama utaingia kuma desordre, kuma distraction. Iwe occasion ambayo utaingia ku meditation, médite sur ta vie, ta vie spirituelle. La femme de valeur, la femme chrétienne, femme wa magoti. Voilà, ni mengi tutaongea kabisa ku mois de la femme. Mama Addy, nitakuwa mafasi mengi sana nimealikwa, nifasi mingi kabisa tutazungumzia kuhusu mama, la valeur de la femme. Mama usijizarau, mama ni jeshi kubwa. Ha? Wanawake wanaomsindikiza Debora uso bale bamama, bamama ya magoti, bamama ya kulilia nchi, bamama ya kulilia majamaa, kulilia makazi ya wanaume wao, ya waume wao. Yani mama uko wa samani sana. Mu mois de la femme tujiunge pamoja kuadore Mungu, kusifu Mungu, kuma meditation, mukukonseye batoto yetu, mukukonseye waume wetu ambao bado wangali wanaenda nje, wangali wanaingia kuma desordre mbalimbali. Kwa vita utaweza, ni kwa magoti na kwa kumshauria kama mume wako dans l'amour. Amen.
Amen, amen. Voilà, je suis avec Maman Addy Mpiana, l'évangéliste. Moi, je suis béni. Hein. Moi, je suis béni. Et puis, au moins, on a fait aussi dans la vidéo, comprendre comment je suis avec Maman Addy Mpiana. Et il y a quelque chose qui se prépare. Hein, donc, il faut comprendre encore en retard. Kulukusantu ngamoko nandimi. Hein, l'artiste, l'évangéliste, oyo azopesa pena ba évangile, ozo sentir pena que non, chair de poule ezobima na nzoto, Maman Addy Mpiana. Je le confirme et reconfirme encore une fois. Un fils avec sa maman, donc eza nango makambo ya msala kaka boulot. Soyez bénis.
Baba, uko mkuu. Baba, uko mkuu. Hakuna kama na wewe, ewe Baba, uko mkuu. Hakuna kama na wewe, ewe Baba, e Baba, yeah. Uko mkuu. Uko mkuu. Hakuna kama na wewe.
Unajua kuna wimbo ambaye Mama Addy Mpiana anaimba ya wamama. Mama usijizarau. Ha? Ndio dedikase yangu kwa wamama wote, kwa wa jeune fille wote, sababu uko fi, kesho utakuwa mama. Mama usijizarau, ndani yako muna hazina yatosha, ujitambue tu. Mama moja aliyejaliwa neema Aweza okoa jamii.
Voilà, Mama Addy Mpiana.
Mama simama, mama tenda, mama tumika, utusaidie mama.
Mama simame wa mama. Mama, usijidharau, ndani yako muna hazina ya tosha, ujitambue tu. Mama moja aliyejaliwa neema aweza okoa jamii. Mama simama, mama tenda, mama tumika, utusaidie. Mama, usijidharau, ndani yako muna hazina ya tosha, ujitambue tu. Mama moja aliyejaliwa neema aweza okoa jamii. Tumupe mama heshima nyingi, kwani yeye ndiye alituzaa, alipata shida nyingi.
Mama Addy Mpiana, mimi nakuwa fan wa Roho Inalia. En tout cas, kama unaweza ni faire plaisir na mie ile roho iache kulia lia kidogo tu a cappella ya Roho Inalia.
Sema, sema, sema neno moja, sema, sema, nangoja. Sema, sema, sema neno moja, sema roho inalia.
Sema, sema neno moja, sema roho inalia. Ah.
Kila mama ambaye akili yake imefika mwisho, mawazo inapita juu ya maisha, juu ya watoto, juu ya waume, acha Bwana Yesu aseme neno moja à l'occasion ya mois de la femme, historia ya maisha ibadilike, upate furaha.
Mama Addy Mpiana, mimi nawaza c'est parce que Mungu iko mkuu ndio maana unapana ile message.
C'est parce que Mungu uko mkuu. Ukuu wa Mungu haupimiki. Katika ukubwa wake kuna masuluhisho yote. Voilà raison pour laquelle Mama Addy Mpiana anaimba hakuna kama na wewe, ewe Baba uko mkuu. Ni mkuu sana. Hawe ukuu wa Mungu uonekane kwa kila mama à l'occasion ya mois de la femme.
Voilà. Tutajua kae Bukavu kama tuko na ba meilleur artiste, kama tuko na ba évangéliste yenye banaweza kufaire passer message kupitia jina, kupitia nyimbo, kupitia mahubiri na message inapita mzuri.
Amen.
Parce que hakuna message important maisha sa vile message ya Mwenyezi Mungu. Ne croyez pas nous qui sommes des chroniqueurs tunakwaka hatujue Mungu. Si je suis venu voir Mama Addy Mpiana, c'est parce que je sais qu'il ndapata upako na sitaendelea gisi nilikuwa labda mbele hapa. Nakuwa na baraka ambazo size inaongezeka ndani mwangu na Kiswahili kinaanza kubadilika, naanza fuatilia Kiswahili ya Mama Addy Mpiana. Donc comprenez bien que non, j'appelle tous ceux qui connaissent la Perva, kila mwana anipendaka, kila mwenye ananiheshimiaka aende support Mama Addy Mpiana. Tunaweza enda ku YouTube, tunakamata manyimbo pale, tuna télécharger ziko mingi. Tunaweza enda mu ma edition fulani fulani, ma platform fulani fulani, tunauza nyimbo za Mama Addy Mpiana. Tunaweza kuwa tunamusindikiza kila kwenye ataenda, atahubiri fasi fulani, tunaenda kukamata upako.
Oui.
Atakuwa na concert fasi fulani, tunaenda pale vile, itakuwa ni kitu ya mzuri sana.
Amen.
Voilà, Mama Addy Mpiana, tunashukuru kabisa kwanza kwa kutupokea. C'était à la hâte.
Oui.
Mimi nakushtukia tu, mais quand même étant artiste, on a comprendre aussi que batu public ya Bukavu banaweza kuwa na besoin bakuone na bakusikie tena.
Amen. Yaani public ya Bukavu itaniona sana sababu nimealikwa sana sana mu ma manifestation ya juu ya mois de la femme. Tutakuwa na Prophète Ezekiel Sankika, tutakuwa na wakina mama wenzetu ambao watatoka Kinshasa, Mama Micheline Shabani, la sœur Rosnick Momerami, Mama Addy Mpiana, uko mkuu ni wengi. Yani tunachangana Bukavu, Amerika, nini. Tutakuwa le 21 mars. Tutakuwa le 21 mars mu Mater Dei na le 20 mars tutakuwa Musal Kaningu. Na hii dimanche Mama Addy Mpiana atakuwa Musale Lamane pamoja na Mama Esther. Ma invitation iko ya mingi sana, mingi sana. Yani tuwe tu Le 27, oui.
Dimanche le 27.
Dimanche le 20, le 28.
Le 28.
Hii dimanche tutakuwa mu Marie Claire.
Ok.
Tutakuwa mu Marie Claire na Mama Esther. Bienvenue.
Kutakuwa contribution?
Bienvenue, oui. Contribution que juste s'élève à 3000 francs congolais.
Ok.
Bienvenue. Dieu siège ndani ya louange et adoration avec ceux qui adorent en esprit et en vérité. Kilindini Bienvenue, bienvenue, bienvenue tu adorer Mungu.
Voilà, merci beaucoup. Nous serons là le dimanche. Nous serons là vraiment pour soutenir artiste yetu ya Bukavu et pourquoi pas Mama Addy Mpiana. Donc tutamsindikize pi kwa bale benye biko mbali na ville ya Bukavu, mucomprendre kama ma image zingine mtaziona tu kuma plateforme fulani fulani, ma réseaux sociaux, na itakuwa mzuri. Siku njema kwa wote.
Amen.
Baba, uko mkuu, Ebeneza rafiki, msaada wa karibu wanitosha.
À la chaîne, c'est quand même important.
Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.
Shujaa anayeiweza utu wangu, uko mkuu, nikuite jina gani ufurahi? Acha